Linapofika swala la MC wa klabu ya Simba kwenye masuala ya hamasa, kabla ya Ahmed Ally hajaongea kitu, basi chuma kinaanzia hapa kunguruma. Sauti ya Kinyakyusa, mwili wa Kinyakyusa, sauti ya mamlaka ya klabu ya Simba. Mwaki Talima, tako tuambie, Simba mmezindua jezi ndani ya mbuga ambayo mnyama Simba anaishi, Mikumi, Morogoro. Ilikuwaje? Mliwaza nini? Kwa nini mmekuja huku?
Unajua sisi katika mambo ya finance Simba sisi ndio wa kwanza kutengeneza vitu kama hivi hamasa. Hizi ndio kazi zetu sisi. Sisi ni wabunifu sana wa vitu vya hamasa hivi. Naamini tunakaa tunatulia, msimu huu tufanye nini? Huwa hatuwezi kurudia kile kitu tulichokifanya msimu uliopita tukakirudia tena. Huwa tunakwenda na ufumbuzi. Nadhani tumeenjoy. Tumeenda kufanya uzinduzi Mikumi. Mbali na Mikumi tumepanda treni mpya ya SGR. Kama kuna wengine watapanda basi watafuata baada ya sisi kufanya kazi hiyo. Pia namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumezindua jezi nzuri ya mtoko. Ukivaa ile jezi ya bluu lazima ukutane na Mama Samia, lazima ukutane na Tulia Ackson, spika wa bunge, lazima ukutane na Majaliwa ukivaa ile jezi ya bluu. Ukivaa jezi nyekundu, ile jezi unaenda sehemu ambayo unakwenda kwenye mtoko, hata ukienda ukweni wanakupunguzia mali. Ukivaa jezi nyeupe, hiyo unaweza ukaingia benki yoyote ile ukaomba mkopo milioni 30, 40 ukachukua kwa ajili ya jezi ya mnyama.
Wanasema sio nzuri.
Naam.
Wanasema zimeandikwa sanda.
Sawa. Maana ya sanda ni sawa sawa na Jumanne ukamwita J4. Kuna watu wanajiita Mohamed, anaitwa Mohamed lakini anajiita Mo. Ni Mohamed Sanda Sunderland.
Kumbe maana ndio hiyo.
Sanda Sunderland. Muha wa kwanza kutoa jezi bora.
Muha wa kwanza kutoa jezi bora barani Afrika.
Yaani yule anawawakilisha Waha wote Sunderland. Anawawakilisha watu wa Kigoma, ndio muha wa kwanza kutengeneza kubuni jezi nzuri, jezi iliyo bora.
Kwa hiyo wanasema sanda sanda ni basi tu wameamua kukosoa tu.
Wanaosema sanda yule ni Sunderland. Ni sawa sawa, ni sawa sawa na Mohamed unamwita Mo. Sawa sawa na Jumanne unamwita J4. Kwa hiyo sanda sanda maana yake Sunderland.
Na tunaambiwa Dar es Salaam huko saizi ni kitimtimu, maduka ya Sunderland jezi zinatafutwa, jezi watu wanapambania kuzipata.
Jezi ya mnyama huko wanaigombania hatari. Wanaing'ang'ania jezi ya mnyama huko hatari. Wanajua ubora wa jezi ya mnyama. Jezi ya mnyama vyovyote inavyotoka watu wanaing'ang'ania, wanajua thamani ya jezi ya mnyama. Haipauki, haichuji, ni jezi bora. Umeiona jezi ya msimu uliopita?
Naiona.
Kama nimenunua jana. Haijafutika, hakuna maandishi ya kusema yamefutika Sunderland. Hapa wanakuambia Sanda, maana ya Sunderland on the one, Sunderland.
Kaondoa lendi kaacha Sanda.
Sasa msimu ujao Sawa, msimu ujao watatoa Sanda afu wataandika lendi.
wanahisi nguo za maiti. Watasema pia.
Msimu ujao atatoa Sanda afu ataandika landi. Afu watu watauliza kama ni landi, landi ipi? Landi pesa, maana ukizungumza landi ni pesa ya South Africa. Kwa hiyo msimu ujao atatoa neno sanda, ataandika lendi. Kwa hiyo tutabaki na hiyo, nayo atauliza tena mbona imeandikwa lendi? Mimi nitawaambia Land Rover Discovery, mtafanyaje?
Na magari tena. Ile jezi ambayo anavaa huwa msimu huu ile hii sanda.
Yeah.
Kiungo ambaye kapiga goli 2 huko Misri, Ahoua.
Ngoja nikwambie.
Niambie.
Usajili wa Simba wa sasa hivi, mbavu ya kushoto Mwamposa, mbavu ya kulia kuhani Musa, katikati hapa anasimama mzee wa upako, ni kumwaga mimaji tu bwa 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 bwa. Hatari. Mimi nakwambia Simba sasa hivi, wewe muulize mtu yoyote atakwambia kuhusu Simba sasa hivi. Mbavu ya huku Mwamposa, mbavu ya huku mzee wa upako. Hapa katikati utamkuta kuhani Musa, watu wanamwaga mimaji tu.
Simba hiyo haiwezekani.
Laza wanaishi kwa mazoea. Mimi sijui, nimesema tu wanaishi kwa mazoea, watajua. Mimi nimerusha jiwe gizani, litakayemkuta ndio huyo huyo.
Mazoea yao yatatokea puani msimu huu.
Unaenda kuikuta na Simba unashindwa umtaje mchezaji anaitwa sijui Aua, sijui Aoa, sijui nani. Mimi mwenyewe nashindwa, kuna mchezaji sio anaitwa eti Akajepa.
Jefa huyo kapiga bonga la bao juzi naambiwa huko Misri.
Namsikia tu. Namsikia. Yaani namsikia.
Mtale pale.
Ye, nani?
Mkwala.
Huyo Joshua Mutale nimemshuhudia mwenyewe.
Huyo umemshuhudia na Simba eh?
Wakati tuko pale Levy Mwanawasa Stadium Ndola, nilimshuhudia mwenyewe akivaa jezi namba 7 mgongoni. Huyo Joshua Mutale alimkimbiza ndugu yangu Baba Esther mpaka Baba Esther aliomba poo.
Joshua Mutale alimpima umri Shomari Kapombe.
yule Joshua Mutale Anakimbia yule jamaa. Yaani unafahamu kidigidigi kinavyokimbia? Ndio masuala ya Joshua Mutale. Anawapima umri wazee. Maana kuna klabu moja ilisema Simba imesajili wazee, leo imewachukua hao hao wazee inaishi nao. Kijiji bila mzee huwezi kufanya kazi. Sasa tumewaletea watoto.